Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo wikendi Jumapili hii. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi. Tuanze kule Nyeri. Zoezi la kuitambua miili ya wanafunzi waliochomeka katika shule ya Hillside Endarasha kupitia kipimo cha vinasaba maarufu DNA linatarajiwa kuanza kesho. Haya yalizungumzwa na mratibu wa usalama ukanda wa kati wakati wa ibada ya kuomboleza iliyojumuisha madhehebu mbalimbali kuziombea familia zilizoathiriwa na janga la moto katika shule ya Hillside Endarasha na kusababisha vifo vya watu 21. Viongozi wa kidini na kisiasa akiwemo Gavana Mutahi Kahiga na Waziri wa Afya Deborah Barasa walihudhuria kuomboleza na familia hizo. Ann Musungu anatufungulia taarifa hizi.
Ibada ya pamoja iliyofanyika huko Endarasha, kaunti ya Nyeri, ili kusimama pamoja na familia zilizoathirika kufuatia mkasa wa moto katika shule ya Endarasha ambao hadi sasa umesababisha vifo vya wanafunzi 21. Wazazi walioathiriwa na janga hili walikuwepo wakati wa ibada.
If there is any treatment beyond the hospitals we are in, guide us to those hospitals.
Viongozi mbalimbali wa kidini na wa kisiasa kutoka kaunti ya Nyeri ikiwemo Waziri wa Afya Deborah Barasa na magavana wa Mlima Kenya walijumuika na familia hizo.
We have teams on the ground. We have the Emergency Disaster Preparedness and Response Team. We have the counselors or the mental health and psychosocial support. We have forensics teams on the ground, and they are supporting in every way.
I've come here not just as a senator of this country, but as a parent who had the misfortune of losing a child. And therefore I've come to bring my condolences, to share my experience.
Kwa wale ambao ni wazazi waathiriwa, tuko pamoja nanyi ambao tulichagua na serikali ambao sisi tumechaguliwa. We must always ask ourselves this question. For what reason did the people of Kenya elect us? It is to be there for them.
Kulingana na kaimu kamishna wa eneo la Kati, Pius Murugu, kamati ya usimamizi wa maafa itakutana kesho asubuhi ikiwahakikishia familia zilizoathirika kwamba serikali itagharamia matibabu na maandalizi ya mazishi.
Those bodies have been taken to Naro Moru Level 4 Hospital, na ni kama kazi itaanza kesho, kwa sababu kama vile mnajua those bodies were burnt beyond recognition, so they need specialized agencies, especially the DCI team na homicide. Wale walikuwa hapa wataendelea na hiyo kazi. Kesho tutakutana pia especially to kukabiliana na wale ambao tunajua kwa watoto wengi sana we have not been accounted for.
Mili hiyo pia itatarajiwa kufanywa uchunguzi kubaini kwa familia. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Tusalie kwenye visa vya mikasa ya moto shuleni ambapo jioni ya leo wazazi wamepaza hisia zao kuhusiana na ongezeko la shule.